Sogea, sogea, sogea. Halo. Fungua sisi polisi. Fungua sisi polisi. Nimesema fungua sisi polisi. Ufungui. Tutumie nguvu. Tutumie nguvu.
Mwanangu Shangwe, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana baba, ila hautakiwi kujisikia vibaya kwa sababu tayari mimi ni mtu mzima. Msikia baba.
Askari mzee.
Hey, twende tembea. Twende.
Vipi, mbona umekuja mapema leo vipi?
Babu, nimeshindwa kufanya kazi babu.
Ukishindwa kufanya kazi utashindwa kuishi. Unajua?
Babu, kuna kitu kinaninyima raha. Kuna kitu kinanisononesha.
Ndio.
Babu, ninawaza mpaka nashindwa kufanya kazi. Na hapa nilipo sijui hata nifanye nini.
Hilo ni jibu ambalo liko kifuani mwako. Nani analijua sasa?
Babu, swala la baba yangu linanigusa sana.
Kama ni hilo, wewe ni mwanaume mjukuu wangu, jikaze. Na mimi linanigusa vile vile. Tena si la baba yako tu, hata la mama yako vile vile linanigusa.
Hapana babu, nitawezaje kujikaza babu? Eh? Babu, mimi mwenyewe naumia sana.
Lakini sasa wewe ni mwanaume bwana, nataka ujikaze. Sasa katika kufikiri fikiri, ingia ndani kale mihogo nishachoma mimi.
Haya babu.
Alafu kisha kula, unywe maji uje hapa tuendelee kuongea.
Nilikata na ndizi kule nimeshindwa kubeba.
Tutabeba hata kesho.
Haya.
Jana sasa iliyomkuta mkosa sura. Mkosa sura karuka mkojo na kukanyaga mavi.
Sasa.
Mwisho amejiandaa aenda kumpima upendo nani? Demu wake Mele. Mwisho kafura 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 kweli. Na kichwa kama swila. Kaenda kaenda kamkuta demu wake Mele amekaa. Kaanza, Mele, oh, mimi sikupendi, sikutaki, sikuhitaji katika maisha yangu. He, kaka siku zote sole kiatu, sio kofia.
Radio na hatari.
Mtoto sakalopoka. Mshenzi wewe, mbwa wewe, hata hivyo umeniwahi. Eh? Mimi mwenyewe sikupendi toka zamani. Limtule nyota si sokwe. Mkosa sura alilia. Kalia kweli. Mshona, oh, nisamee mimi sirudi tena, nilikuwa nakupima tu. Mtoto wapi? Mtoto kagoma. Kwa macho yangu mawili nilimshuhudia mkosa sura anajaza ndoo ya machozi hivi hivi naangalia. Yaani ndoo ya machozi, unaona wapi masiala? Ndoo ya machozi mimi nilimshuhudia anajaza. Kweli. Uliza sasa hizi yuko wapi sasa? Sasa yuko ndani, ametungikiwa drip hizi.
Tatu.
Drip hizi tatu.
Hoi. Unajua, sikilizeni niwaambie, katika vitu ambavyo mkosa sura kakosea, I say issue mkosa sura kakosea kabisa. Kwa sababu gani? Wataalamu wenyewe wanasema mtoto wa kike upendo wake unapanda taratibu, tofauti na sisi watoto wa kiume. Umeona? Kwa mkosa sura yangetulia tu, pengine baadaye Mary angekuja kumpenda zaidi hata yeye anavyompenda. Alafu mambo yote yakawa fresh.
Yaani hapo umepatia. Kwa sababu gani? Alafu kingine kinachochangia, we sura yake tu ile. Jina kwanza limemharibia. Ukija kwenye sura tayari.
Tayari.
Yaani lazima mkatae.
Sikilizeni, waambieni hayo yote ya nini? Yaani mimi mpango wangu mimi hapa, nikipata demu nikupiga mimba afu
Yaani madada zatu chukua, ukamgusa dadangu mbabe tunaharibiana. Yaani tunaharibiana kabisa.
Sikiza kidole na macho, umenielewa wewe? Huu ni utaratibu wangu ambao nimeanzisha mimi. Sitaki mtu anifuatilie.
Mwego fanya.
Uharibifu wewe.
Tulia.
Sikiza mimi niwaambie nyinyi rafiki zangu.
Unaongea nini sasa na wewe?
Basi. Wewe sikiliza.
Hiyo jamaa yako.
Mimi sio kama hivyo, wewe ni mharibifu ila mimi ninachotaka Ijumamosi mimi naoa. Kwa Alhamisi mje mnisaidie kusafisha nyumba na Ijumaa.
Mama, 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 mama.
Kweli.
Wewe?
Mimi Jumamosi naoa.
Ah, hivi jamani, mshakuona wapi soko inaoa?
Au nao matusi bwana. Mimi ni sokwe.
Ngoja kuuliza kwanza, unamuoa soko au unamuoa binadamu mwenzako?
Binadamu mwenzangu wewe vipi?
Yaani leo ndo nasikia kwamba soko inataka ioe.
Wala umechanganyikiwa.
Au matusi. Nyie ndio kakandamize wali.
Na wewe mwanamke amekubali na matatizo sasa.
Kweli.
Ha?
Yaani wewe mwanamke amekubali na matatizo.
Oh.
Shangwe. Shangwe. Shangwe.
Poa, unaingia kati.
Shangwe. Unaweza kuwa nafunua meno kaka, unafunika kuna nini? Eh? Shangwe
Bana, mimi naomba uniache. Maana hata stori zenyewe ambazo mnapiga hazina faida kwangu.
Shangwe sikiza, wewe utakiwa tushirikiane mimi na wewe tutoboe masikio au si maboya au ni maboya? Eh? Mimi na wewe tunashirikiana tunatoboa masikio.
Bana, sikia mimi siko vizuri, naomba uniache.
Kwa sasa unaenda wapi?
Kama stori zenu nyie endeleeni.
Uko enda wapi sasa?
Ah.
Basi sikia, mimi leo bado sijala, nakuja kula, umesikia? So ndio umalize huko chakula chote. Oho.
Ngoja
Aha, hebu tuko tumefikia wapi? Maana sisi tulikuwa
sikiliza Ladi, tunaomba utusikilize, usituvuruge.
Eh.
Usituvuruge kabisa. Sisi tunachotaka utuambie huyu jamaa yako ana matatizo gani?
Basi.
Kwa nini tukianza hapa kijiweni kuongelea mada za wanawake yeye ana panic anaondoka?
Sasa mimi nimeuliza vitu tumefikia wapi? Sijauliza masuala ya nini nini.
Ladi, sikiliza nikwambie. Sisi tunataka kufahamu Shangwe ana matatizo gani?
Basi. Sasa kaka umetaka nilete ni unafiki. Kwa sababu gani? Wakati amekaa hapo hamkumwambia, amekuja kuniambia mimi ndio Shangwe.
Sikiliza.
Sasa wewe si rafiki yake wa karibu na wewe si unajua.
Wa karibu wapi kaka, nyinyi wanafiki, mnataka mnacho uone unafiki. Eh, huo ni
Ladi,
Ladi,
unafiki.
unatetea ujinga ujue.
sikiliza Ladi.
Eh.
Unajua wewe ndio tunakufahamu, wewe ni rafiki yake. Umesikia?
Kwendeni zenu huko.
Tunaomba, yani tunavyokuambia hapa tunataka kumfikishie tujue kwamba ana matatizo gani.
Sikiza. Sasa sikizeni niwaambie. Hana matatizo yoyote na ipo siku mtakuja kuamini mnakuta na bonge la demu la kijiji hapa.
Anamtoa wapi?
Wapi?
Shangwe anamtoa wapi?
Wapi mtajua?
Sikia, yani tangu Shangwe amefika hapa katika kijiji hiki sijawahi kumkuta na demu hata siku hii.
Hiyo ni ndoto. Hata mimi mwenyewe bwana.
Sikizeni niwaambie, afu mimi nyote nawafahamu hapa kijiweni, nyote ni mashoga.
Ladi, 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 tengua kauli yako. Umesikia Ladi?
Jamaa vipi huyo?
Umesikia?
Ah, huo nyewe sio vizuri, nyewe tu ni unafiki, nyinyi ni wanafiki, mimi nawafahamu. Eh, nyinyi ni wanafiki.
Tamalizana na mbabe.
Sikiliza Ladi. Sikiliza nikwambie. Yaani sitaki kukuona unakuja hapa kijiweni na gari likija lenye mzigo hamna kugusa, umeelewa?
Yaani atuache sisi ndio tulianzisha kijiwe, tutafanya kazi
Yaani haugusi.
Fukuza kabisa.
wenyewe.
Nani aje kwenye kijiwe chenu cha wanafiki? Kijiwe cha wanafiki mimi nije, mimi.
Alafu usilete upumbavu wewe, yaani usiguse hapa, umenielewa? Na nikikuona na kuvunja miguu yako wewe.
Siji, chakili mtu wenyewe kipauta si hips za beberu.
Oa, sikilizeni niwaambieni kitu kimoja.
Achana naye mbabe, njoo.
Yaani udogo hakanyagi hapa, mimi nasema.
Wala asije.
Fukuza.
Kwanza alikuwa anatuwekea kiwingu tumato wenyewe anakuja kazi anagombania, yani kazi zinakuwa chache.
Kelele.
Yaani hapa itakuwa fresh, unaona? Sasa sikilize niwaambie. Mimi
Odi. Odi wenyewe.
Karibu.
Asante. Za sasa hivi.
Salama.
Samahani, naomba moto. Asante.
Haya.
Kwaheri.
Haya.
Yangu unawaza nini kiasi hicho? Acha maji tuondoke. Asa ndo unaenda bila ndoo?
Si nilikwambia?
Nyie na hausu.
Hata kucheka tusicheke.
Mimi ngoja nitangulie.
Ah, mwenzangu nenda tunakuja. Si umtekee.
Wewe una mdomo.
Si shoga yako we.
Sasa inakuhusu nini?
Haya. Kwaherini jamani.
Mwanzo tuendelee kumsubiri.
Msaidie kubeba jeni. Sisi tunatangulia.
Midomo hiyo.
Wewe unaongelea nini?
Sasa mbona uongei au mwamtamu?
Maana hiki ninachotoka kuambia hapa ni kitamu zaidi ya umwana nakula. Ndio nakwambia shoga yangu.
He, makubwa. Haya niambie.
Bwana. Juzi nikaenda pale kwa yule mzee nani yule? Bwana yule. Mzee mti mkavu. Nikafika pale bwana, si nikamkuta Shangwe.
He.
Nikaenda kuomba moto, Shangwe ndo alonipa ule moto. Yaani kile kitendo cha kunipa hivi moto, mama yangu, akili imevurugika, imechanganyika. Yaani hata sijielewi. Usinicheke, amenifika.
Aha.
Ndio hivyo ninavyokuambia.
He. Haya, unataka nikusaidie nini?
Mama, we kazi yako naijua, majukumu yako nayatambua. Hapo cha msingi mama ni kufanya yako ili nami nafsi yangu ipate kupoa.
He, he. Ila yani hapa sasa jukumu limefika kwa mbebaji.
Sio maana kuamini.
Yaani kesho mapema ije jibu lako.
Hilo unalijua shoga, kwa sababu najua wewe fimbo. Yaani wewe kazi yako ni kuwachapa. Unawachapa, ni kuwachapa tu.
Na ukikaa vibaya na kuchapa.
Ah, tafadhali bwana, tafadhali. Ah.
Sasa shoga yangu, unajua nini? Tuingie ndani, tuchukue ndoo nisindikize kisimani. Au nataka mwa mwingine?
Twende shoga. Shoga yangu mimi na wewe chochote ukiniambia sasa hivi hewala hewala.
Westela, ni afadhali nimekukuta, maana nilikuwa nakutafuta kwa hamu kweli kweli.
Kwani kuna nini Shangwe?
Kuna nini kwani kipo usichokifahamu? Sijaipenda kabisa tabia yako. Hivi unaweza ukaniambia kwamba ilikukuta akili gani wewe mpaka ukakaa ukaamua ukaandika barua na kuileta nyumbani kwetu?
Sijatumwa na mtu na nimeandika barua kwa sababu nakupenda.
Mimi sikupendi wewe na siwapendi wanawake wenzio. Alafu sikiliza nikwambie, unapozungumza na mimi naomba uwe na adabu. Maana wewe ndio umenikosea mimi. Stella, sikiliza nikwambie kitu. Ole wako, ole wako nikuone nyumbani kwetu. Ama la umtume mtu wako sijui kijumbe wako nyumbani kwetu.
Sasa lakini Shangwe, sasa jamani, sasa kuna tatizo gani? Wewe si mwanaume, mimi mwanamke. Sasa mimi nikikupenda hapo kuna nini?
Kuna nini kwani kipo usichokifahamu? Stella, kitu cha mwisho nataka niongee. Ole wako urudie tena kuandika uchafu kama huu.
Ah, usiani.
Ndio mjukuu wangu, hebu nisikilize. Wewe ndio mliwaza wangu. Hapa nilipofikia nahitaji vitu hivi: matunda yaliyooza na yaliyoliwa na mchwa. Wewe ndio kuniletea matunda hayo badala yake ya hayo niliyopoteza.
Mbona sijakuelewa mzee?
Utanielewa. Unajua nimemzika mama yako, baba yako ameishia gerezani. Kubwa zaidi
Mzee, kwa hiyo umenielewa?
katika lipi?
Nimekuja hapa kufuatilia damu ya marehemu dada yangu.
Damu.
Mtoto,
Kwa maana hiyo mjukuu wangu,
najua mzee itakuuma sana Rehema akiondoka, ila huku anakokwenda anakwenda kupata nini?
Huduma zinazostahili.
Wewe bwana, umekuja moto utarudi baridi.
Tena Neema mwenyewe huyu hapa. Mzee, hiyo ni misemo tu. Ninachoomba ni busara itumike.
Babu na huyu na
Ninaomba
Mjomba wako
isalimie Neema, isalimie. Mimi mjombako nimekuja hapa kukuchukua ili nikupeleke mjini, utakula vizuri, utalala vizuri na nguo nitakununulia nzuri.
kwani huko siri silali sisomi.
nakwambia hivi, simba ni simba, awe dume awe jike, ni simba. Ukimkaribia atakularua. Hao wote ni wajukuu zangu, Shangwe na Neema. Lakini majibu ya mtoto umeyasikia. Mimi nishaandaa mazingira yangu, ndio maana yupo hapa.
Mimi sasa naondoka na nakwenda kujiandaa na safari. Kesho weka na Rehema, mtafikiria, mtanipa jibu. Kwa heri. Busara nakutakia maisha mema.
Haya bwana.
Nafikiri mjukuu wako atakuwa anakuja kukuona na maendeleo yake ya shule tutakuwa tunayaleta.
Sawa bwana.
Bye.
Bye mjukuu wangu eh? Haya. Ndakasome eh? Asante. Wewe ni mwanaume, nataka utafute mwanamke uoe unipatie vitukuu hapa.
Babu, naomba unielewe. Maana umeniita hapa, mimi nilijua tunaongea vitu vya maana kabisa. Na kuliko kuzungumzia haya mambo, ni afadhali hata ungeniagiza shamba mimi ningeenda nikaleta mbaazi. Babu, mimi siko tayari kabisa kuishi na mwanamke katika maisha yangu.
Hizi zote zifanye nini?
Maisha yangu ninayajua mimi. Alafu kitu kingine, toka tumeishi hapa hakuna mwanamke na tunaishi vizuri tu.
Ndio sababu nasema kwamba uoe. Maana yake unaponiita babu unajua umepatikanaje. Hao wazazi wako mimi nimewaokota. Sikuwa nimeoa.
Mimi nimeshakuelewa babu, lakini mimi siko tayari na siwezi kubadili msimamo wangu. Sihitaji mwanamke, basi naomba unielewe.
Kumbe mtoto shetani sasa.
Sio shetani babu, maamuzi yako juu yangu. Sasa wewe huwezi kunilazimisha.
Kwa takuelewaje unabadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Babu, mimi hapo hatuwezi tukaelewana. Wewe mtu mwingine bwana unanipotezea.
Ucho kumbe umekaa hapo bwana hapo unitiki mtu wangu. Eh? Shangwe. Shangwe. Sikiza, yani Shangwe. Leo huwezi ukaamini. Yaani kweli huwezi ukaamini katika macho yako. Kwa sababu gani? Nyuma ile shamba lenu tu hapa nyuma kidogo nimewakuta ndege hawa hapa. Ili lidume lilimshika mwenzake linampiga busu. Yaani wako wanafanya mapenzi live kwa macho yangu nawaona. Eh? Yaani namshika busu, namwambia tulia, oh nini? Ngoja uangalie hawa ndege hawa. Si unaona mwenyewe? Unaona? Ndege wenyewe hapa. Huyo ndo kwa dume, huyo ndo kwa jike. Mbona analia kabisa? Wanafanya mapenzi tu live. Shangwe. Shangwe.
Radi, hivi unakubali kwamba wanawake ndio chanzo cha wanaume kukosa furaha?
Shangwe, sikiza. Yaani kiukweli mimi ninapotambua mimi, wanawake ndio furaha yetu sisi wanaume. Unajua, wanawake ndio wameumbwa kwa ajili ya kutupa raha sisi. Mungu ameumba wanawake kwa ajili yetu sisi wanaume. Eh? Unataka kuniambia ndio tayari ushatekenywa nini? Maana unaweza kawa ushakutekenywa, maana mambo yako sasa hivi sio pole pole.
Radi,
Vipi sasa? Sasa Shangwe, unaenda wapi tena? Mimi leo nimekuja tuongee, tuzungumze, wafu nani? Shangwe. Sasa unaenda wapi wafu unaniacha mimi kwenu hapa? Eh? Shangwe. Haya bana, poa, wewe umeamua kwenda na mimi wasibaki kwenu hapa. Nilikuwa nakuletea ndege ufuge, lakini ngoja nirudi na ndege wangu kwanza. Ushanzoea. Mbona mtu anakupenda akuletea ndege hizi zote hapo una nani? Ah.
hivyo ndio ilivyokuwa rafiki yangu. Kwa yani mimi hata sijui nifanye nini ndugu yangu.
Sasa hapo ndipo ulipokosea. Eh? Yaani wewe nyuki wa pori ungeweza kuwa mashineni. Eh? Wewe ungemkubalia.
Alafu ili iweje sasa?
Akawa shemeji.
Umeona sasa kama umeanza kuongea ujinga. Mimi nimekuhusisha wewe ili kusudi unishauri bwana.
Sasa ushauri wenyewe kama ndio huu, maana yake hapa haina maana si kuendelea kukaa hapa.
Basi bwana Aisha, mimi na wewe tugombane kisa vitu vidogo hivi bwana, eh?
Wewe si ndio unavileta sasa hivyo vitu vidogo?
Basi Aisha bwana Aisha. Ila sijui bwana una nini na hawa wanawake. Ila askari kama mimi hakuna haja sungusungu hata siku hii, hata siku moja. Mimi mwenyewe vile vile kama wewe. Umeona? Mimi mwenyewe yani angekuja kwangu, kaka Sebleni asingekaa. Moja kwa moja mtoto ningempeleka hadi chumbani.
Ladi, wewe unataka kunichefua eh?
Basi.
Unataka kunichefua sio?
Basi Aisha. Basi. Ehe. Hebu niambie kwanza. Shamba kwetu tunaenda kulima vipi?
Sasa hayo ndio maneno sasa kuzungumza.
Mimi nilikwambia mimi lazima nilete story hapa.
Eh?
Eh?
Inatakiwa wiki ijayo tuende tukavune kwa sababu tayari amesha kauka.
Wewe.
Eh?
Silikwambia ukienda kulima shamba na mimi mavuno tele wa tele. Mimi nilikwambia ukaanza ubishi wako.
Haya. Haya bwana, haya hamna neno.
Inatakiwa twende tukavune, lakini mahindi yapo. Yapo.
Yapo mengi. Kawaida yangu bwana, mimi si mkulima, wewe unafahamu.
Nilikwambia. Twenzetu sasa, twenzetu. Lakini pande nyingine bana tukona wewe unaangalia wanawake. Twende.
Umeanza tena stori zako.
Basi aishe bana.
Tatizo lako ndio hilo.
Basi aishe, twende.
Hizo mada hazina faida, tusizungumzie hizo bwana.
Twende. Na sijui una nini na hawa wanawake wewe bwana.
Unajua unanikwaza. Usinishike! Haya, unataka nini?
Stella, kwani ninachokitaka ukijui, mbona unanisumbua?
Hivi wewe, sasa hivi ni mwaka mzima sasa. Kila siku unaniambia kitu hiko na ukiniambia hicho kitu jibu nalokupa ni hili moja. Sasa usichokielewa ni nini?
Stella, mimi nakwambiaje, nimejitahidi kukutoa moyoni lakini nimeshindwa. Yaani nimeshindwa kabisa kuishi bila wewe.
Huwezi kuishi bila mimi ni mama yako.
Stella, wewe ni zaidi ya mama yangu, mbona hutaki kunielewa?
Wewe. Nifuate tena uone.
Stella, Stella.
Chota hapo na mimi unichotee.
Stella, umenizoea sana, wala leo sikuchotei.
Aha, unajifanya mjanja eh?
Sasa ujanja wangu nini?
Kwa mimi ninavyokuchoteaga.
Ah, bwana leo chota, nitakusaidia kesho.
Ah. Shika.
Taki.
Shika unichotee.
Sitaki.
Haya. Haya kama hutaki.
Stella! Stella! Sana! Sana! Sana!
Eh?
Nisaidieni!
Wewe dada. Wewe dada una matatizo gani wewe?
Ah, Stella.
Stella kafanya nini sasa?
Kisimani.
Kisimani?
Eh.
Wewe simama juu. Simama, sio parefu. Sio parefu. Usiogope, sio parefu. Sogea, mvuta huko.
Stella. Stella.
Naona tayari atakuwa kashapata hapa. Sasa mwe mnakuwa makini wakati mnateka maji. Kiukweli niko njia panda. Sijui hata nifanye nini. Stella, sitaki kuamini kitu ambacho moyo wangu unahitaji. Hapana. Ni lazima nishindane na hisia za moyo wangu. Siwezi.
Shangwe mwanangu, jua mimi baba yako hapa gerezani ndio nimefika, siwezi tena kutoka mimi eh? Ndio maisha yangu, kama sio kifungo cha maisha ni kunyongwa. Lakini jua kilichonifikisha hapa baba ni kina mama. Mama yako ndio aliyosababisha mimi nikafika gerezani. Kwa mwanangu, kaa kando, chonde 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 na kina mama. Hebu tafuta marafiki wa kiume baba.
Baba, usiseme hivyo. Baba, ukisema hivyo mimi naumia. Kumbuka mimi bado nakutegemea sana. Wewe utatoka tu, mimi nitatafuta namna. Nitakata rufaa, utatoka. Mbona watu wameshaniambia kama kuna kukata rufaa?
Siwezi kutoka, najua.
Baba, mimi bado nakutegemea hata kama uko huko. Na mimi nitakupigania tu. Alafu kitu kingine ni kuhusu yule dada yangu. Yule Neema dada yangu. Walikuja watu wa mjini kutoka kwao wakamchukua.
Muda umekwisha. Utakuja zungumza naye siku nyingine.
Askari, susubiri japo mtoto aniambie kidogo.
Muda umekwisha. Hey afande, rudisha ndani huko. Ondoka, utaongea naye siku nyingine. Utakuja kuongea naye siku nyingine. Ondoka, ondoka, ondoka.
Yangu.
Hey afande.
Babu. Babu.